Tuelekee kaunti nambari 12 ambapo hakimu mkuu wa mahakama ya Tigania James Macharia huko Meru amejiondoa kwenye kesi ya mshukiwa Morris Mwika Gitonga ambaye ameshtakiwa kwa kumchoma kwa majimoto msichana wa miaka 15 mwezi mmoja uliopita. Hakimu James Macharia amesema maisha yake pamoja na maafisa wa mashtaka ya umma kutoka Tigania yako hatarini iwapo wataendelea kusikiza kesi hiyo, kwani tayari ameanza kupokea vitisho. Pia ametaja msukumo mitandaoni amefanya kesi hiyo kuwa kubwa, na ikizingatiwa kwamba mshukiwa anafanya biashara zake karibu na eneo la mahakama, huenda wakazusha uhasama ukatokea kati ya jamii na mahakama hiyo. Kesi hiyo sasa imehamishwa na itasikizwa katika mahakama kuu ya Meru.
It is not safe for the trial to happen in this locality, according to the view of this court. Secondly, the ODPP and myself have fears of our personal safety and I know that the safety of this court infrastructure. Some statements have been expressed on the issue of the court infrastructure. The atmosphere is hostile. Thirdly, we have been traumatized by the various happenings, and I wish to state that I've received various strange calls regarding imbibed through stage numbers, which I can only relate to this matter. On the principle of fairness and accountability and transparency, under Article 10 of the Constitution, and due to the safety concerns, I direct that this matter be heard before a different locality other than Tigania.